Mwezi wa kupoa since day one. Ni aje baba?
Kama kawa baba, ni aje?
Shwari, uko vizuri?
Ile ile mzee.
Hongera sana kwa maisha mapya ya ndoa. Kipi ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mahusiano yako mapya ya ndoa?
Kinachoendelea sasa hivi mzee ni furaha tu, una enjoy, una mke anakuelewa, una mke Mnyamwezi ana support kazi zako, una mke ambaye hainterfere na kazi zako, mke anakubali mziki wako, mke mpambanaji na wewe mwenyewe mpambanaji, kwa hiyo mkikutana. So man, I'm happy living my life. Yeah.
Furahia.
Ah, kinoma. Yaani sasa hivi nafurahia kwanza tendo la ndoa nalifanya kihalali.
Acha bwana.
Eh, yani sio dhambi sasa hivi.
Mwanzo ilikuwaje kwani?
Nilitenda dhambi nyingi. Eh, unatenda afu unaambiwa ukioa Kiislamu mzee unafutiwa kila kitu unaanza moja. Eh, kwa hiyo yani da nafurahi sana kufanya tendo la ndoa kwa kihaki yani. Inakuwa sio dhambi. Yeah.
Mara ngapi unahisi kwa wasichana ambao umepita nao umefanya ambavyo si haki?
Ah, mara nyingi, sio mara nyingi, lakini mara nyingi bana. Mpaka nimefikia umri wa kuoa. Mara nyingi sana sisi vijana tulikuwa vijana na bado vijana, lakini sasa mimi kijana mimi nimeamua kwenda huku kidogo. Yeah.
Niambie maisha yako yamebadilika kwa kiasi gani baada ya kuingia kwenye ndoa bwana Gelly Wa Rhymes? Jina la Kiislamu ni Ali bila shaka.
Ali, yeah. Maisha yangu hayajabadilika sana kwa sababu mi kabla ya kuoa pia mwenyewe niliamua kuswitch, ila nachoshukuru Mungu ni kwamba sasa hivi ni mtu ambaye na focus kwenye kutengeneza hela faster. Washikaji ambao siwaelewi, washikaji ambao hawana mchongo. Sasa hivi sifanyi vitu tu ili mradi nafanya vitu nipate hela kwa sababu najua I have people behind me, I'm a family guy, stuff kama hizo. Yeah.
Wakati unabadilisha dini kutoka Mkristo kwenda Muislamu, comments zimekuwa nyingi sana, mwanamke ndio amekubadilisha dini. Nataka uliweke wazi kuhusiana na hilo. Ni kweli mwanamke amekubadilisha dini?
Hapana, mimi kwanza upande wa baba yangu ni Waislamu. Baba yangu mimi ni Muislamu, mama yangu ni Mkristo. Na pia kwenye kubadilisha dini ni imani yangu tu mimi mwenyewe. Watu wengi wanafikiria kwa sababu nitakuoa ndio nibadilisha dini. Mimi ni imani yangu tu. Alafu kabla ya hapo pia mimi nilikuwa naamini Mungu huyu ni mmoja. Hakuna Mungu wa Kristo, hakuna Mungu wa Islam. Mungu ni mmoja. Ukisoma Bible na Quran, yani almost vitu vyote asilimia kama 90 vinaongelewa ni vitu hivyo hivyo. Tunaamrishwa upendo, umeelewa? Kwa hiyo naweza kusema kwamba imani yangu mimi iliniambia kwamba niende upande wa babangu niwe Muislamu, na pia ni upande wa mamangu ni Wakristo, na walinipa support kubwa.
Mwanamke wako hakuchangia chochote?
Hakuchangia, lakini sikutaka ile tabu kwamba okay baby nibadilishe mimi dini au ubadilishe wewe. Nikamwambia no, it's okay, mimi nita switch.
Kwenye upande wa familia, wazazi, ndugu wa wazazi, ndugu zako wengine, haikuathiri kivyovyote wala kuleta madhara kivyovyote kwako kubadilisha dini kuwa Muislamu?
Hapana, walikuwa very supportive kwa sababu wanajua background yangu, wanajua mzee wangu mimi alikuwa ni Muislamu, marehemu mzee wangu, na alikuwa mara nyingi akiniita Ali. So ni kitu ambacho hakijashtua sana, but wamekuwa supportive. Yeah. Yeah.
Na pia amekuwezesha mchongo sasa hivi, zinasemekana kama ndo anakulea, amekuhamisha hadi jiji la Dar es Salaam, umehamia Arusha.
Well, look at me, look at me. Mi mpambanaji mzee. Yaani kwanza mimi nikiwa na, yaani mimi ni mpambanaji bro. Niko Arusha na restaurant yangu inaitwa Majani Grill. Na mishe zangu naandaa event, nishawaleta kina Wema Sepetu Arusha. Umeelewa? Kwa hiyo si kai kai kiboya yani. Alafu ule mkoa wa Arusha watu haishi hivyo yani. Watu haishi hivyo. Labda huku Dar ndo watu wana vijana wanalelewa, lakini Arusha watu haishi hivyo. Arusha watu wanakaza, na watu ambao nakaa nao Arusha ni wamenifundisha maisha ya kukaza. Kwa hiyo yani hilo hakuna kitu.
Sio kitonga kama cha bebi amesababisha labda.
Wewe mimi hebu niangalie vizuri bro. Mimi bisho Kaika.
Wanakuangalia.
Yaani mimi ni bisho lakini ni mtafutaji yani. Kwa hiyo maisha yangu yako hivyo since day one. Yeah.
Unachukuliwa kama baby face mmoja hivi bwana Gelly Wa Rhymes, watu wanakuchukulia poa sana, ni yule bwana baby face tu.
Wanafeli, ila mimi ni mtafutaji kama vijana wengine watafutaji, mimi ni mtafutaji, na nawaambia wasanii wangu wenzangu wote wakija Arusha waje Majani Grill. Pale nitawafanyia discount ya msosi.
Lakini hili swala kuchukulia baby face wewe unalichukuliaje mwenyewe binafsi?
Ni jinsi watu wenyewe wanavyoona. Kwa hiyo mimi siwezi kumbadilisha mtu like mawazo yake, lakini huwezi kukataa Mungu alipokuumba, lakini mimi ni mtu tu wa kawaida kama watu wengine. Yeah.
Plani zako zikoje kwa mwaka huu 2020? Ni rasmi sasa umerudi tena kwenye muziki, maana unafanya media tour ya ngoma yako mpya au ni aje?
Bana, nimeachia ngoma mpya inaitwa Mada na Country Boy. Naomba watu wote muiangalie Mada na shoot video soon. Ngoma iko YouTube.